Nyahururu hoiyeee! Nyahururu hoiyeee! Andu aitu mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Nyahururu. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndugu zangu watu wa Nyahururu, mimi nimefika hapa Nyahururu leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia. Leo asubuhi nimeanza na barabara ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol. Hiyo barabara nimeweka bilioni 4, kilomita 60, tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoiyeee, Nyahururu hoiyeee! Sikizeni watu wa Nyahururu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi niliwaambia wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, nitahakikisha maendeleo ya Laikipia iko katikati ya hiyo maendeleo. Leo hapa Nyahururu nataka nitangaze ya kwamba barabara zenu ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol iko pesa na iko contractor. Barabara yenu ya kutoka Kinamba kwenda mpaka Matweku, hiyo barabara nimeweka pesa na iko contractor. Neguo kana tiguo. Barabara yenu ya kutoka Rumuruti kwenda Mutara mpaka itafika Nanyuki iko contractor na nimeweka pesa. Tunaelewana bwana? Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaongeleshe. Mimi kwa sababu nilisimama hapa na tuko na maagano na nyinyi ya kupanga mambo ya maendeleo yenu. Ni kweli ama si kweli? Leo nikiongea hapa juu hapa katika hii town Manguo, sina mimi nimesema barabara ya Manguo itengenezwe kwa sababu hiyo inasaidia watu wa hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ile barabara ilikuwa imebaki pale ya Maina, barabara za Maina, nimesema hiyo barabara ya Maina tutaikamilisha ndani ya miezi 5. Na hii barabara kidogo imebaki, barabara ya Cheni, hiyo barabara ya Cheni hapo, tunaelewana, kwenda soko. Sikizeni watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaongeleshe, si namna hiyo? Hiyo barabara pia ya kutoka Cheni kwenda mpaka kwa soko hiyo karibu nusu kilomita, mimi nawawekea pesa, natengeneza, naweka lami. Sikizeni, Nyahururu hoiyeee! Nyahururu hoiyeee! Laikipia hoiyeee! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Laikipia, watu wa Laikipia, mimi nawauliza, kiongozi anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Ni kwa fitina ama kazi? Ni kwa ukabila ama kazi? Ni kwa vitimbi ama kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani watu wa Laikipia? Ama namna gani watu wa Nyahururu? Mimi nawauliza, nikisimama hapa Nyahururu, kuna wengine wanajaribu ati kushindana na mimi.
Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, wapi kazi yao? Wapi shule wamejenga? Wapi soko wamejenga? Wapi barabara wamejenga? Wapi affordable housing wamejenga? Wako na kazi? Si ni watu ya fitina? Si ni watu ya ukabila? Si ni watu wa chuki? Si ni watu wa fitina?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.